Karibu tena mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda, lakini sitakuwa peke yangu, nitakuwa naye mchungaji Robert Tuvako na mchungaji James Didas. Wote hawa ni kutoka nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH katika ile idara ya uhariri. Na nikukaribishe tena, tupo katika somo la 12 ambalo linasema ya kwamba kuishi pamoja sisi kwa sisi, katika robo hii ya kwanza ya mwaka 2026 ambayo inasema ya kwamba kuunganisha mbingu na dunia, Kristo katika Wafilipi na Wakolosai. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, na nikuombe uweze kuungana nasi kwa ajili ya kuweza kujifunza mwongozo wa kujifunza Biblia. Karibu sana mchungaji Robert Tuvako uweze kutupatia ombi la ufunguzi.
Tuombe. Baba yetu, Mungu mkuu, muumba wetu na Mwokozi, tunakutukuza na kukushukuru sana na kupongeza kwa wema wako. Umetujalia tena katika siku ya leo kuketi miguuni pako, tunaalika kuwepo kwako. Roho wako Mtakatifu tunaomba atuongoze na muongoze mpenzi mtazamaji na msikilizaji kuelewa namna ambavyo tunaweza kutembea pamoja sisi kwa sisi tukiongozwa na Roho wako. Katika jina la Bwana wetu Yesu, amina.
Amen.
Amen. Ninashukuru sana mchungaji Tuvako na karibu tena katika kipindi cha leo.
Amina.
Lakini pia nikukaribisha mchungaji Didas, karibu tena katika kipindi cha leo.
Shukran.
Na mchungaji Didas, ningetamani utukumbushe hasa kile ambacho tulijifunza katika somo la 10, japo hata kwa muhtasari. Nini hasa ambacho tulikiona? Karibu sana mchungaji Didas.
Naam, asante sana mwenyekiti.
Ndio.
Tulijifunza somo zuri linalosema kuishi pamoja na Kristo.
Ndio.
Na katika somo la juma lililopita tulijifunza juu ya maisha halisi ya muumini ambaye ameunganika na Kristo. Muumini mwenye umoja na Kristo.
Yeah.
Umoja unaomaanisha kwamba huyu muumini anashiriki maisha, kifo, ufufuo na utukufu wa Kristo.
Mm-hmm.
Na kwa namna hiyo anaishi akiwa na mtazamo wa kimbingu. Fikra na mawazo yake yameondolewa katika mambo ya kidunia na kupelekwa katika uhalisi wa milele wa kimbingu.
Mm-hmm.
Kwa hiyo mwenendo, tabia yake, mtindo wa maisha yake unaakisi muunganiko huu na Kristo Yesu anayemwezesha kuishi hivyo kwa njia ya Roho wake.
Mm-hmm.
Fungu la kukariri katika kitabu cha Wakolosai 3:14 ilikuwa inasema, zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu.
Mm-hmm. Cha ukamilifu.
Kwa ufupi, hilo ndilo lilikuwa somo letu la juma lililopita.
Mm-hmm.
Asante sana mchungaji Didas kuweza kutukumbusha katika somo la 10.
Mm-hmm.
Na sasa tupo katika somo la 12. Kwa hiyo ni somo la 11 ile. Ni
Yes, ilikuwa somo la
Yeah.
somo la 11, sio la 10.
11.
Yeah.
Tunasonga leo ni somo la 12.
Yes.
Mchungaji Tuvako, nirejee tena kwako leo tena katika somo la 12.
Mm-hmm. Yeah.
Kuishi pamoja sisi kwa sisi kunaonekana kwa urahisi katika mfumo gani hasa wa kijamii?
Okay.
Maana ndio hasa tumejikita leo somo la 12, sisi kwa sisi. Karibu sana mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti, juma lililopita kama ambavyo mchungaji Didas ametukumbusha, tuliona kuishi pamoja na Kristo. Sasa tunaona kuishi pamoja sisi kwa sisi.
Sisi.
Hivyo inaanza na yeye, alafu inaakisiwa kwetu.
Kwetu.
Ndio, ndio.
Fungu letu la kukariri linatupa dokezo la maana sana.
Ndio.
Linachukuliwa kwenye Wakolosai sura ya 4 aya ya 6, ambalo linasema maneno yenu na yawe na neema siku zote, yakikolea munyu.
Zote.
Anasema na mpate kujua jinsi wapasavyo kumjibu kila mtu. Ni rahisi sana kulikariri, na hivyo nashukuru kwamba mwenyekiti pia amelikariri.
Yeah.
Ni kama juma lililopita, ni fupi tu.
Yeah.
Yeah. Hivyo tunamtia moyo mpenzi mtazamaji na msikilizaji pia kulikariri, kwa sababu ukiliweka neno moyoni, yani akilini, litakuwa pia ngao katika maisha. Somo la juma hili linatuongoza kuona ni jinsi gani tunaweza kuishi kwa maadili kwa namna inayoakisi uhusiano wetu na Mungu, na hivyo huo utaonekana katika ukaribu wetu mtu na mwingine.
Ndio.
Ni kweli, unajua watu wanapoishi kwa karibu, hasa katika namna ambayo wanaweza wakawa wanafanya kazi pamoja, wanapoishi kwa karibu zaidi hata kwenye familia.
Ndio.
Lakini kwanza sana nikizungumzia katika upana kidogo huo kazi kwa pamoja, mawazo na maoni huwa tofauti tofauti, na hivyo kunaweza hata kukawa na mivutano hivi, kwa sababu kila mmoja ana haiba yake, kila mmoja ana namna yake ya mtazamo, na hivyo hiyo inaweza kuwepo. Lakini somo la juma hili linatuongoza kuona kanuni zinazoweza kujenga namna ambayo ni bora ya kuishi pamoja sisi kwa sisi.
Ndio.
Mwenyekiti, nikimalizia katika kile ambacho tunakwenda kukitafakari, ninaangalia ukurasa 155 ya kwamba mambo makubwa mawili, kwamba kwanza kabisa ni kanuni za Biblia ambazo zinatuongoza kuhusu mahusiano ya kifamilia na kikazi.
Ndio.
Hivyo familia ambayo ndio mfumo wa msingi kabisa, ndio ambao unasimama kama kielelezo, kama ulivyouliza katika swali lako, mfumo gani wa kijamii familia.
Ndio.
Lakini la pili, maelekezo kuhusu kukesha na kuomba, kuenenda kwa hekima na maneno yenye neema, kama fungu letu la kukariri ambavyo linatuongoza kuona. Tutayaona hayo.
Asante sana Mchungaji Tuvako kwa kutuelekeza kile ambacho tutakiangazia katika somo hili la 12, kuishi pamoja sisi kwa sisi. Nirejee tena kwako Mchungaji Didas.
Naam.
Kuna swala pia la ndoa. Ni sifa gani kuu ambayo inapaswa kuonekana katika ndoa, sio ndoa ya kawaida, katika ndoa ya Kikristo? Ni kazi hapo. Karibu sana Mchungaji Didas.
Naam.
Ndio.
Asante sana mwenyekiti kwa swali zuri, na Pastor Tuvako ametuwekea msingi katika kujifunza kwetu juma hili.
Naam.
Sambamba naye natamani kusoma katika waraka wa Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 ile aya ya 18 na 19. Aya ya 18 na 19, Paulo anasema, ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Katika Agano Jipya kuna seti kadhaa ambazo ni za maagizo yanayohusu namna watu wanavyopaswa kuishi katika kaya. Hizi seti za maagizo hasa zinahusu, utakuta ni waume na wake, utakuta wakati wa watoto na wazazi, lakini pia inahusu watumwa na bwana zao. Kwa namna ya msingi kabisa, Agano Jipya linaweka mfumo wa kanuni na taratibu ambazo zinapaswa kutawala mtindo wa maisha, namna watu wao wanavyoishi na kuhusiana, ili kufanya uhusiano wao uwe wa kutendeana, uhusiano wa kuadilishana au kukubaliana, waweze kuishi kwa ulinganifu, kwa mapatano, ili waweze kuwa mvuto chanya, mvuto mzuri kwa jamii ya watu walio nje ya kanisa. Kwa maana kwamba lengo la kujifunza kwetu kuishi pamoja sisi kwa sisi kama nani Wakristo katika maeneo haya yanayotugusa ya mume na mke, wazazi na watoto, watumwa na bwana zao, ili mvuto wetu uweze kuwa mvuto chanya kwa wale watu wasioamini. Na seti ya kwanza ambayo Paulo anaanza nayo hasa katika mafungu niliyosoma inahusu waume na wake. Ni kwa namna gani wanahusiana na kuishi maisha yenye kumpendeza Bwana na hivyo kuleta huo mvuto chanya kwa watu wasioamini. Na katika ile aya ya 18 Paulo anaanza kwa agizo la utii kwa wake kwa bwana zao. Na anasema, ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana.
Ndio.
Cha kusikitisha, wanaume wengi huwa wanalisoma hili fungu na hata lile fungu lingine ambalo kimsingi tunajua kabisa linaelezea hili jambo pia kwa upana wake katika Waefeso sura ya 5:22 hadi 33. Wanasoma tu kwa kipande haka, enyi wake watiini waume zenu, halafu wanakomea hapo, halafu wana demand sasa huo utii kwa sababu Biblia imesema, huku wakisahau sharti la muhimu sana ambalo Paulo analiongeza katika hilo fungu, sharti la msingi sana.
Wake watiini waume zenu. Yeah.
kama ipendezavyo katika Bwana.
Impendeza.
Ndio.
Na hata kule katika Waefeso anawaambia wake wawatii waume zao katika Bwana.
Mm-hmm.
Kwa hiyo utii wa mke kwa mume wake ni kwa namna ambavyo Bwana atatukuzwa.
Mm-hmm.
Ni kwa namna ambayo ni kana kwamba Bwana ndiye anayetiiwa hapa. Kwa hiyo hakuna mahali popote ambapo katika Agano Jipya tunaona inafundishwa kwamba wanawake wanapaswa kuwatii wanaume wote, au kwamba wanawake ni watu wanaopaswa kutumika na kutiishwa, au kwamba yani wanawake wanapaswa tu kutii haja na matakwa yote ya waume zao pasipo kufikiri. Hoja kubwa ya Paulo, hoja ya msingi kwamba uaminifu wa mke unapaswa kuwa kwa Bwana kwanza, ndipo kwa mume wake.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa maana kwamba mke ni nafsi kamili inayojitegemea, inayowajibika kwa Bwana.
Mm-hmm.
Ndio.
Kwa hiyo mume hapaswi kuimeza hii nafsi na kutenda kana kwamba ni dhamiri ya mke.
Mm-hmm.
Kwa maana kwamba hata wakati wa hukumu mwanamke atasimama peke yake mbele za Bwana.
Mm-hmm.
Hakuna mwanamke atakayeokolewa kwa sababu ya matendo mema na namna mume wake alivyotenda. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mwanamke peke yake kama nafsi kamili inawajibika kwa Bwana. Na katika hili la utii, mwanamke katika kumtii huko mume wake, wajibu wa kwanza ni kwa Bwana.
Mm-hmm.
Na utii unaozungumzwa hapa ni kule mwanamke kujiweka mwenyewe, kujisalimisha mwenyewe chini ya mume wake kwa hiari, inayoleta picha kwamba ni kana kwamba anajitiisha kwa Bwana.
Mm.
Ndio.
Mm.
Unajua tunakuja kwa mume kile anachopaswa kufanya, ila sasa naona kuna kitu kinazunguka kwa wanawake na wanaume kwenye ndoa. Wakati mwingine unaona mwanamume anadai utii, na ukimuuliza kwa nini unadai utii hivi, mwanamke huyu aniheshimu, mwanamke huyu anitii, mwanamke akiuliza anasema mwanamume huyu anipendi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kila mtu anavutia upande wake, lakini msingi wa jambo hili ni kwamba kwa wanawake, hata kama inaonekana mwanamume hafanyi vizuri upande wake, dhambi ya mume ya kutowajibika kwa Bwana kwa upendo haiondoi wajibu wa mwanamke wa kutii, isipokuwa tu mwanamume anataka kile ambacho kinakwenda kinyume na hivi ndivyo asemavyo Bwana.
Mm.
Kwa hiyo mwanamke anapaswa kubaki hapo, kwa sababu kwa kumtii mume ni kana kwamba anamtii Bwana aliyetoa hilo agizo.
Mm.
Alafu fungu la 19 anasema, ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao.
Mm.
Ndio.
Lakini ninavutwa sana kusoma katika kitabu cha waraka wa Paulo kwa Waefeso ile sura ya 5 na aya ya 25, aya kadhaa hapa mbele.
Mm-hmm.
Anasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe, maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hata nikikomea hapo, kuna mwanamume bora kabisa tunayeona mfano wake hapa.
Ndio.
Naam.
Huyu mwanamume anaitwa Kristo.
Ndiyo yeye.
Ana mke wake.
Mm-hmm.
Mke wake anaitwa kanisa.
Ndiyo.
Na anampenda huyu mke wake kwa kiwango cha ajabu sana, kwamba yuko tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya mke wake.
Mm-hmm. Yeah.
Anakufa.
Mm-hmm.
Na sio kwamba amemposa mwanamke mkamilifu sana. Kwa mujibu wa mafungu haya niliyosoma katika Waefeso, anaonekana ana udhaifu fulani, lakini anachofanya huyu mwanamume ni kumchukua na kumuosha na kumuondolea uchafu na takataka zote, ili apate kujiletea huyu mwanamume Kristo apate kujiletea mwanamke safi asiye na waa wala mambo mabaya.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Kwa hiyo upendo wa Yesu Kristo kwa kanisa unatumika kuwa kipimo kwa wanaume kwa vile wanavyopaswa kuwapenda wake zao.
Mm-hmm. Ndio.
Na hivyo wakiwapenda wake zao kwa kiwango hicho, watakuwa waaminifu sana kwao bila kuangalia gharama.
Mm.
Watatenda kila jambo kwa maslahi au kwa manufaa ya wake zao.
Mm.
Hawatawadhuru kwa namna yoyote. Watawafanya wake zao kuwa bora kama Kristo anavyofanya mke wake kuwa bora. Maana lengo la mume Kristo ni mke wake awe bora, akionekana anaitwa bikira safi, asiye na mawaa, asiye na hila wala kunyanzi. Kwa hiyo waume, kuna challenge hapa katika kupenda wake kwa mfano wa Kristo.
Mm. Mm. Mm.
Yaani upendo kama huu. Unajua ule ugomvi uliokuwa unaosema huyu aniheshimu, huyu anitii, huyu aniheshimu, huyu anitii.
Mm.
Tukiangalia hii pattern ya Kristo na kanisa, Kristo ndiye anayechukua hatua ya kwanza.
Ndio. Mm.
Hatua yake ya kwanza ni kumpenda mke wake.
Ndio.
Mm.
Na hivyo mke wake anaitikia kwa utii. Kama wanaume wangewapenda sana wake zao kwa kiwango hicho cha Kristo, utii usingekuwa mzito.
Mm. Mm.
Na mwenyekiti, kwa mujibu wa swali ulilouliza kwamba sasa
Ndio.
tunaishije katika maisha ambayo yanafanya tuonekane ni maisha mema, maisha mazuri yenye hali njema.
Mm.
Ndoa ya Kikristo yenye hali njema ina sifa ya maafikiano, kushauriana, kutafakari mambo kwa pamoja, kufanya maamuzi kama wanandoa.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Ndio.
Na wakati fulani inabidi kuwaleta watoto katika picha, kuzungumza nao ili wajue mambo yanayoathiri mustakabali wa maisha ya ndoa.
Mm.
Isipokuwa tahadhari, isifikie mgongano fulani na argument na maneno ambayo yataonesha kwamba mama anamjibu baba vibaya, baba anamtendea mama vibaya, na mgongano fulani na magomvi mbele ya watoto, ili waone kwamba mambo yanayohusu mustakabali wa maisha na familia yetu yanaamuliwa kwa pamoja.
Mm.
Kwa hiyo kusikuwepo na kugombana.
Mm.
Kunapotokea mgogoro ambao sasa ni mgumu zaidi juu ya mawazo mawili, mama anavutia hili, baba anavutia hili, ili kutokuleta mgogoro mkubwa, mama inashauriwa kwa hekima, msikilize mume wako, mwache afanye kile anachotenda.
Mhm.
Ila tu kuna wakati mwingine mama yuko sahihi, mke yuko sahihi, lakini mwanamume anang'ang'ana, mwache afanye hilo. Wakati mwingine atakosea, alafu agundue kwamba ningemsikiliza mke wangu tusingefika huko.
Mm.
Na kwa kweli kuna wakati wanaume walifurahi waliposikia wake zao na kufanya yale waliochagua kuwa kipaumbele na walifanikiwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunapaswa kuishi kwa namna hiyo katika maisha ya mume na mke na familia tunapojumuisha na watoto wetu.
Mm. Mm.
Naam.
Asante sana Mchungaji Didas na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, juma hili tena ni kuishi pamoja sisi kwa sisi. Tumeona mahusiano katika ndoa na inavyopaswa kuwa, na tutajikita, tutaangalia wazazi na watoto.
Mhm. Mm.
Hebu sasa tuangalie Mchungaji Tuvako, tuangalie upande wa wazazi na watoto.
Mm.
Ni jukumu gani la watoto ambao wanashirikiana na wazazi? Somo la juma hili latueleza nini hasa ushirikiano kati ya wazazi na watoto? Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti, nimeunga pale ambapo amekomea mchungaji Didas hivi punde.
Ndio. Ndio, ndio.
Kuna jambo ambalo linatajwa na mwandishi wetu au mwongozo wetu katika ukurasa ule wa 149 juu ya uchunguzi ambao umefanywa katika mahusiano kati ya baba, mama na watoto.
Ndio, ndio.
Na nilipenda huo uchunguzi, niseme tu niisome kama ilivyo kwenye ibara ya mwisho katika ukurasa 149 anaposema uchunguzi unaonesha pia kwamba wazazi wote wawili wanapokwenda kanisani, asilimia kubwa zaidi ya watoto wanabakia kuwa waenda kanisani, yaani wanakuwa wanaopenda kwenda kanisani, tofauti na ikiwa mzazi mmoja tu ndiye anayekwenda kanisani.
Ndio.
Lakini jambo la kushangaza zaidi ni kuhudhuria kwa baba kanisani mara kwa mara, hata zaidi ya mama, kuna maanisha idadi kubwa zaidi ya watoto wakiwa watu wazima watapenda kubaki kanisani.
Ndiyo.
Aha. Na wajibu wa baba kwa namna hiyo basi unaonyesha kabisa kwamba katika malezi ya kiroho ya watoto wake haupaswi kupuuzwa.
Naam.
Na ni muhimu kiasi gani kwamba akina baba watimize wajibu wao kwa makini katika mfano kuliko maneno, kwa kivyelelezo.
Ndiyo. Ndiyo.
Hilo la kwanza katika kujibu swali lako mwenyekiti juu ya mahusiano haya wazazi na watoto katika majukumu ambayo Mungu ameyatoa.
Naam. Ushirikiano, mahusiano.
Jambo la pili niseme, watoto pia wana wajibu wao. Watoto wana wajibu gani? Watoto wana wajibu unaotajwa kwenye Wakolosai 3 aya ya 20.
Ndio.
Labda kwa mujibu wa somo letu juma hili, nimkumbushe mpenzi mtazamaji na msikilizaji, leo tunaangazia zaidi aya ya 19 ya Wakolosai 3 hadi aya ya 18, no, sura ya 4 hadi sura ya 4 fungu la 6, na hivyo tunaendelea mpaka sura ya 6 ya 4 fungu la 6 katika muktadha huu.
18 kwanza. Tunaanza na 18. Yes. Fungu la 6.
Hivyo tunachokiangalia hapa kinaonyesha wajibu wa watoto pia kwa wazazi wao, anaposema watiini wazazi wenu katika mambo yote, maana jambo hili lapendeza katika nani?
Yote katika Bwana.
Katika Bwana. Hivyo watoto wana wajibu. Wajibu wa watoto ukoje? Wajibu wa watoto uko bayana, ni sahili, lakini ni muhimu sana kuzingatiwa ya kwamba umri mdogo wa watoto sio kisingizio. Yaani wanapaswa kufundishwa utii tangu wakiwa wadogo, wachanga wanafundishwa kutii.
Hicho ndio tangu ndio.
Na hivyo lililo muhimu zaidi ni kwamba wanapaswa kutii amri ya Mungu ambayo Mtume Paulo ameitaja pale. Kuna aya kadhaa kwenye mwongozo wetu ambazo zinafafanua hilo kwa namna mbalimbali.
Yeah.
Nitazitaja tu mwenyekiti, alafu baadaye huenda tukasoma moja hivi.
Ndio, ndio.
Mithali sura 22 aya ya 6 na ya 15. Zinasema ya kwanza ni sura aya ya 6, mlee mtoto katika
Ndio, katika
Katika njia
njia impasayo, naye
njia ipasayo.
naye atakapokuwa mzee.
hataiacha hata atakapokuwa mzee. Naona hiyo mwenyekiti uko vizuri.
Ya, ndio.
Na hiyo imekaa vizuri hivyo, wajibu wa mzazi kwa mtoto. Lakini pia kwenye hilo la wajibu wa mzazi kwa mtoto, aya 15 inasema ujinga umefungwa moyoni mwa mtoto,
Naam, naam.
Bali
lakini usimnyime fimbo ya adhabu, maana itafukuza.
na inaifukuza mbali ujinga.
Unafukuza ujinga.
Ujinga. Yeah.
Usiache kufukuza ujinga kwa mtoto, ewe mzazi. Ni jambo la hatari sana kuogopa kumwadhibu mtoto kwa namna ipasayo, kwa sababu unaogopa kufukuza ujinga.
Ndio.
Ndio.
Atakuwa na huo ujinga na utavuna. Na unajua Mithali 19:14 inasema nyumba. Sasa hii anazungumzia sasa juu ya mahusiano yale ambayo tumezungumzia hivi punde, mume na mke, sawa?
Ndio.
Nyumba na mali, urithi unaweza kutoka kwa baba, lakini mke mwenye hekima, mwenye busara, mtu hupewa na nani? Na Bwana.
Na Bwana.
Kumbukumbu la Torati 6 aya 6 na 7 inataja juu ya mzazi na wajibu wake kwa watoto au kwa mtoto.
Mm.
Anaposema haya maneno haya yawe moyoni mwako. Napenda kunukuu hii ninapozungumzia maneno ya matumaini, kitabu cha Utume ambacho kanisa linakisukuma vizuri katika mwaka huu wa 2026, maneno ya matumaini.
Mhm. Mm.
Lakini sasa maneno hayo ni maneno ya neno la Mungu.
Ndiyo.
Anaposema maneno haya, yani Torati, maana ni Kumbukumbu la Torati 6:6 na 7. Yawe moyoni mwako maneno haya, wafundishe watoto wako kwa bidii, mfundishe mtoto aketipo, alalapo, aondokapo. Ametaja hata position, postures zote, yani mikao yote.
Ndiyo.
Ndio.
Mm.
Mtoto afundishwe. Na Mithali sura ya 1 aya ya 8 na ya 9 anasema, mwanangu, sikiliza mafundisho ya baba yako, usiache sheria ya mama yako. Anasema pia kama iwe kama kilemba cha neema kichwani mwako, na anasema mikufu, hata nikajiuliza mbona mingi mikufu shingoni mwako.
Mm.
Yaani ikiwa kama ni vile ambavyo watu zamani walikuwa wanajipamba au wanavaa kwa namna inayoonyesha staha, walikuwa wanavalishwa wanawake mikufu, lakini pia vilemba kwa wanaume.
Mm. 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 Mm.
Aha. Na hivyo mikufu wakati mwingine iliwezekana kwamba isiwe mmoja, iwe mikufu kadhaa inayoonyesha labda mmoja wa ndoa, mwingine wa heshima kutoka kwa wazazi, mwingine kulingana na utamaduni wa Mashariki ya Kati.
Mm.
Ndio.
Mikufu. Na hiyo anasema iwe kama hiyo katika namna unavyoweka sheria
Ndio.
Mm.
katika maisha. Uhusiano baina ya wazazi na watoto ulipaswa na unapaswa kujengwa kutokana na kanuni za neno la nani?
La Mungu.
Neno la Mungu. Kumbuka tumeanzia ondoa ujinga.
Kwa mtoto, ikibidi kwa adhabu, fukuza ujinga, lakini weka maneno yale moyoni mwake.
Moyo mwake.
Na anasema akiendelea hivyo ya kwamba yawe katika namna ya kuketi, kutembea, kulala, kwa namna ya zozote za mkao wowote. Lakini pia anaendeleza kusema mwanangu, yashike hayo kwa namna katika vielelezo au sitiari hizo.
Ndio.
Nimalizie kwa hili mwenyekiti.
Ndio, ndio.
Kwa namna hiyo hiyo kuna namna ya kuwasiliana na kuhusiana kwa haya makundi mawili, wazazi, watoto, ya kwamba wanawasiliana kwa namna gani.
Ndio.
Wazazi wanawajibika kutowachokoza watoto, akina baba kwa watoto.
Ndio.
Niliona katika ukurasa wa mbele kidogo mwenyekiti, niliona katika ukurasa 157 anapozungumzia kitu ambacho ni nukuu kutoka kwa mjumbe wa Mungu Ellen White, na imewekwa kwenye gazeti lililochapwa mwaka 1907 Advent Review and Sabbath Herald, anaposema shetani anapendezwa sana wazazi wanapowaudhi watoto wao kwa kusema maneno makali ya kukasirisha.
Ndio.
Paulo ametoa onyo kuhusu jambo hili: ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Wanaweza kukosa kabisa, yani hao watoto,
Kosea.
Ndio.
lakini huwezi kuwaongoza katika njia sahihi kwa kutokuwa na subira nao.
Naam.
Hivyo unawajibika kuwa na staha. Na hivyo kwa kweli, ninapomalizia katika kujibu swali hili, wazazi tunapaswa kwenda na watoto kwa namna ya hekima, lakini namna thabiti, lakini kwa namna elekevu.
Ndio.
Watoto wanawajibika kuheshimu na kuwatii wazazi wao. Haya mawili yanapoenda pamoja, familia inajenga mwenendo mwema wa kwenda pamoja sisi kwa sisi.
Ndio.
Asante sana Mchungaji Tuvako. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunakwenda mapumziko mafupi alafu tutaweza kurejea tena. Endelea kubaki nasi. Karibu tena mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi hiki cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Tumeweza kurejea tena katika kipindi hiki tena. Mchungaji Didas, kuna hoja moja hapa, na hii ni hoja iliyowekwa kwa watumwa, na tunajifunza nini namna ambavyo tunapaswa kutumika katika maeneo ya kazi.
Naam.
Karibu sana Mchungaji Didas. Unajua leo ni mauskati kati yetu sisi kwa sisi.
Ndio.
Karibu sana Mchungaji Didas.
Naam, asante mwenyekiti.
Ndio.
Na nianze kwa kusoma katika aya ya 22 hadi sura ya 3 aya 22 hadi sura ya 4 aya ya kwanza. Sema, ninyi watumwa watiini hao ambao kwa mwili ni bwana zenu katika mambo yote, si kwa utumwa wa macho kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali kwa unyofu wa moyo mkimcha Bwana. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa mwanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea
Kwa Bwana.
kwa Bwana ujira wa urithi, mnamtumikia Bwana Kristo.
Yes.
Maana adhulumuye atapata mapato ya udhalimu wake, wala hakuna upendeleo.
Yeah.
Ninyi akina bwana, wapeni watumwa wenu yaliyo haki na adili, mkijua ya kuwa ninyi nanyi mna Bwana mbinguni.
Yeah.
Mwenyekiti, nilikuwa najaribu kuangalia hili swala kwa mtazamo kwamba kuna watu ambao kwa kuzingatia uhalisi mbaya uliotokea takriban mimi ilikuwa ni karne, katikati ya karne ya 15 hadi kufikia karne ya 20, ulimwengu ulipitia uzoefu wa biashara ya utumwa. Wakana Wareno ndio waliokuwa watu wa kwanza kuanzisha biashara hiyo karne ya 15, na ikaenda kwa muda mrefu kiasi hicho, wakinunua watumwa. Asilimia kubwa wametoka Afrika na kupelekwa kule Amerika kwa ajili ya uzalishaji na shughuli zingine ambazo walifanya. Kwa hiyo mara nyingi watu wanaposoma maandiko wakifika kwenye Biblia alafu wakute utumwa unazungumzwa kwa namna yoyote, wanakwazika sana.
Wanakwazika.
Ndio.
Wanaichukia Biblia kwa mafungu hayo, au hata kuitilia shaka Biblia yote. Inawezekanaje Biblia kutetea hoja hii, jambo baya kiasi hiki? Lakini ni vibaya mno kufikia hitimisho la namna hiyo bila kushughulika na muktadha ya kihistoria, hasa katika Israel, Waebrania wa Agano la Kale na hata wakati wa kanisa la Agano Jipya.
Ndio.
Utumwa ulikuwepo katika kipindi cha Israel ya kale.
Mhm.
Ndio.
Utumwa ulikuwepo kabisa, na ulikuwa ni mfumo wa kijamii uliowahakikishia tu usalama wa maisha na kuwawezesha maskini aidha kulipa madeni. Kuna watu walikuwa na madeni na wanashindwa kulipa. Kwa hiyo kukawepo na huu utaratibu wa kijamii kwamba kama utashindwa kulipa, nimeshindwa kulipa deni la Tanda, nitaingia naye mkataba kwamba nitakutumikia mpaka nilipe deni hilo.
Mm.
Lakini hata hivyo Musa aliweka ukomo wa sheria ambayo aliongozwa na Bwana kuiweka.
Mhm.
Miaka 6 tu atakuwa amefanya kazi na utamruhusu kuondoka, isipokuwa kama yeye mtumwa mwenyewe atataka kubaki kwa utaratibu mwingine ambao sitauelezea kwa ajili ya muda wetu.
Ndio.
Kwa hiyo hawa watumwa walijikuta katika utumwa kwa sababu ya kulipa deni, kujipatia chakula. Wengine walikuwa sasa hawana chakula, wengine makazi.
Mm.
Kwa hiyo inabidi tu nishikamane na mtu. Tunapata mfano ule wa kijana yule mwana mpotevu alipoishiwa chakula na hana pa kulala, akaenda kutafuta mwenyeji mmoja tajiri ili aweze kupata chakula na malazi.
Mhm. Yeah. Mm. Mm.
Na uzoefu huu uliwekewa sheria.
Mm.
Watumwa hawakutendewa tu vyovyote vile mwenye kumiliki anavyotaka.
Mm.
Hata wao wakiwa goigoi, kuna namna waliopaswa kutendewa, lakini kwa kufuata utaratibu.
Mm. Mm.
Waebrania pia walikuwa na aina zingine za watumwa. Walichukua mateka walipokuwa wanaenda vitani, wakichukua mateka watu walikuwa wanawafanya watumwa. Wao nao kulikuwa na namna ya kuwatendea, na walikuwa pia wanaweza kununua watumwa kutoka kwa mataifa majirani yao na kuwatumikia.
Mm. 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 Mm.
Wana sheria zao. Hata amri ya 4 Mungu mwenyewe anaweka kwa habari ya Sabato, lazima hawa watumwa watendewe kama wewe mwenyewe unavyopumzika wapumzike, wala mjakazi wako, kwenye amri ya Mungu aliyoandika kwa chanda chake mwenyewe.
Mm. Yeah. Yeah. Wala mtumwa wako wala mjakazi. Yeah.
Ndio.
Lakini pia katika kipindi cha Agano Jipya, kanisa la Agano Jipya, utumwa ulikuwepo.
Mm. Mm.
Katika kipindi hiki cha utawala wa Kirumi wa karne ya kwanza, utumwa ulikuwa ni taasisi muhimu sana.
Mhm.
Ulikuwa ni taasisi halali ya kiuchumi iliyoenea pote katika himaya ya Kirumi.
Mhm.
Na sasa badala ya waandishi, Paulo amezungumza, Petro naye amezungumza mahali fulani, badala ya kukomesha utumwa moja kwa moja, Agano Jipya linaweka tu mkazo wa jinsi ya kuwatendea watumwa kwa haki
Mm. Mhm. Mhm.
Ndio.
na usawa wa kiroho.
Mhm.
Ninapata picha ya Onesimo na Filemon.
Ndio.
Filemoni, yeah.
Onesimo ni mtumwa goigoi mtoro, amekimbia amekwenda Rumi, anakutana na Paulo, anaongolewa.
Mm.
Paulo anamrudisha kwa waraka kwa Filemon, anamwambia sasa usimtendee huyu kama mtumwa.
Mm.
Maana kwa kitendo kile cha Onesimo kutoroka, aidha alikuwa anaenda kutumikishwa sana kazi za shuruba.
Mm. Mm.
Wakati mwingine walikuwa wanakatwa, ukitoroka unakatwa kiungo fulani au unabandikwa alama F, fugitive, mtoro hapa kwenye paji la uso, au unaweza hata kuuawa.
Mm. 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 Mm.
Ndiyo sheria ilivyokuwa. Kwa hiyo ulikuwa unapaswa kuwajibika kwa bwana wako kikamilifu, upaswa kuwa mtoro.
Mm.
Lakini hata hivyo sheria ya Kirumi pia iliwapa fursa fulani na upendeleo hao watumwa.
Mm.
Kwa hiyo Paulo anamwambia Filemon, usimtendee kama mtumwa tena, bali ndugu katika Kristo.
Mm. Mm.
Na hawa watumwa wa wakati wa Agano Jipya, wao nao kilichokuwa nilipokuwa nafuatilia nikagundua kwamba sababu zao za kuwa watumwa ni sawasawa na zile za Kiebrania.
Mhm. Mhm.
Ndio.
Hana makazi, hana chakula, au ana deni na ameshindwa kulipa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kufikia hitimisho na kusema kwamba utumwa kwa mujibu wa Biblia ni jambo baya, Biblia inatetea utumwa, sio kweli.
Mm.
Tuangalie namna ambavyo utumwa katika Biblia inazungumziwa, waandishi wanaandika nini.
Ndio.
Mhm.
Mm.
Pamoja na kwamba huu ulikuwa ni uhalisia wa kijamii uliokuwa wakati huo, nyakati za watoto wa Ibrahim au Waibrania na wakati wa Agano la Kale, uhalisi huu usingeweza kubadilishwa kwa namna yoyote, kwa makatazo au kuondoa, kwa sababu ni uhalisia uliokuwepo wa kijamii na sheria zilizokuwa zinailinda.
Mm. Mm-hmm.
Sio hiki kilichotokea karne ya 15
Mm.
Ndio.
kwamba ndicho Biblia inatetea.
Mm.
Na sasa basi, Paulo kimahususi kabisa anapozungumza, tuna seti sasa ya watumwa na Bwana.
Mm. Mm-hmm.
Anapozungumza nao wote,
Mm-hmm.
anaongea nao wote, bwana na watumwa zao, na anasisitiza wajibu wao wote wa kwanza kwa Bwana.
Mm-hmm. Yeah.
Watumwa wanapaswa kuwa ni watii na kufanya mambo yote kwa moyo kama wanaofanya kwa Bwana na si kwa mwanadamu.
Mm. Mm-hmm.
Na watapokea, wanamwambia hata mtapokea ujira wa urithi kama wanaomtumikia Kristo.
Mm-hmm.
Kwa hiyo wanawaambia msiwadhulumu bwana wenu.
Mm-hmm.
Ndio.
Katika swali lako mwenyekiti,
Ndio.
Mm.
tunavyopaswa kutendeana katika mazingira ya kazi, ukiajiriwa kazi mahali popote, aidha ni mtumwa au siseme sasa hivi hatutumii lugha hiyo, ni binti wa kazi, ni
Kazi. Mm. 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 Sasa hivi sio, yeah. Ni mtumishi. Mm.
Mtumishi.
mtumishi, ni shamba boy, ni gateman, kuna lugha hizo tunazitumia.
Mm. Mm.
Lakini umeajiriwa kwenye familia, umeajiriwa kwenye kampuni, umeajiriwa kanisani, umeajiriwa serikalini, mtumikie mwajiri kwa uaminifu wote,
Mm. Mm. Mm.
Amen.
Mm-hmm.
kama kutumika kwa Bwana.
Yeah.
Maana kama unatumika kwa Bwana, unatumika kwa huyu bwana wako wa kimwili kama alivyosema, kwa uaminifu wote unawajibika kwa Bwana, na hivyo utapokea ujira.
Mm-hmm. Mm.
Lakini Bwana nao wanaambiwa watendeeni watumwa kwa haki na adili, kama wenye kujua kwamba na ninyi wote mna Bwana wapi?
Mm-hmm. Mm. Mbinguni.
Mbinguni. Ndiyo, ndicho hicho ambacho tunapaswa kufanya.
Yeah.
Lakini mwenyekiti, ninajaribu kuangalia mazingira yetu ya kazi.
Mm.
Ndio.
Tunafanya kazi kwa uaminifu kweli? Na sasa hivi na teknolojia hii na simu viganjani na nini, kuchati na kuperuzi mitandao ya kijamii na kwenda kwenye simu na kuchati, hatuibii waajiri kweli?
Mm. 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 Mm.
Hivi walioajiri watu kwenye makampuni na kwenye taasisi zozote za umma na za binafsi, tunawalipa kwa haki wanaotutumikia hawa?
Mm. Mm-hmm.
Binti wa kazi aliye nyumbani anatendewa haki kweli?
Mm.
Kuna mabinti wanafanyishwa kazi za kuchosha, wanakuwa wa kwanza kuamka na wa mwisho kulala. Wakati mwingine Pastor Tuvako, familia imechinja kuku, binti anapewa vipapatio na miguu na kichwa na anakula jikoni, alafu baba na familia wanakula mezani.
Mm. Na wengine.
Akipasua kachombo kidogo tu anakatwa mshahara.
Mm.
Wengine wanapiga na wengine wanazungumza maneno makali.
Mm.
Ninacho wapendekezea wasikilizaji na mtazamaji, msikilizaji na mtazamaji ni kwamba ikiwa wewe ni mwajiri, tenda kwa haki.
Mm. Mm. Amen.
Kama wewe ni mwajiriwa, tenda kwa haki.
Mm.
Kuwa mwaminifu kwa mwajiri wako, mtendee mtumishi wako kwa haki na adili.
Mm. Amen.
Asante sana Mchungaji Didas, wote tunapaswa kuweza kutenda haki.
Ndio.
Mm.
Mtumwa
Na mwajiri
na mwajiri.
Yeah.
au bwana kwa lugha hii ambayo tumia
Bwana. Mm. Ya
Ya
Paulo.
kibiblia.
Ndio,
kibiblia hiyo.
Mm.
yes.
Mchungaji Tuvako, Mtume Paulo anazungumziaje hasa kuhusiana na kanuni ya maombi?
Naam.
Karibu.
Pamoja na yote mwenyekiti, ninapounga pale alipokomea mchungaji Didas, tunapoishi pamoja sisi kwa sisi, kuombeana ni gundi.
Ndio.
Mm.
Ni namna ambayo tunaweza kuwasiliana na yeye aliyetuumba, na kwa njia hiyo kutoka kwake kuakisi tabia hiyo kwa wenzetu.
Mm.
Hatuwezi kuwa wema kutokana na sisi wenyewe kwa sababu ya dhambi ambayo ndiyo asili yetu kwa sasa.
Mm.
Na hivyo kwa lugha hiyo basi nisome Wakolosai sura ya 4 aya ya 2, ya 3 na ya 4. Nimkaribishe mpenzi mtazamaji na msikilizaji twende pamoja pale.
Naam.
Dumuni sana katika kuomba. Hiyo ni aya ya 2 ya Wakolosai sura ya 4. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukurani, mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo, ambayo kwa ajili yake nimefungwa, ili niidhihirishe kama inipasavyo kunena.
Ndio.
Kuna mambo kadhaa yanayoibuka kutokana na kauli hii ya Mtume Paulo hapa.
Naam.
Ndiyo, Hoja ya kuombeana wazi kabisa, na unaona maneno ambayo yanarudiwa rudiwa pale ya kusisitiza.
Mm.
Ni kawaida mtu unapokutana na mtu ambaye amekutwa na msiba na majanga na madhara na maafa na masahibu, unamwambia nakuombea.
Ndio.
Ni neno moja la kawaida kutumiwa.
Yeah.
Kwa Kiingereza anaweza kuwa mengi zaidi, I'm praying for you, I will be praying for you, lakini kwa Kiswahili ni nakuombea au nitakuombea.
Mm.
Na kuna rafiki yangu mmoja ni nchi za magharibi alikuwa anakataa sana, hapendi sana hiyo kauli.
Mm.
Anasema ni kama mtu ananiambia mimi niko bora kuliko wewe katika kuwasiliana na Mungu, hivyo kaa utulie, mimi nitaomba.
Nitakufikishia wewe.
Nitakufikishia hoja yako. Hoja hii haimaanishi kwamba unadhalilisha uwezo wa mwingine kuwasiliana na Mungu wake, lakini inamaanisha ninashirikiana nawe katika mzigo wako.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Na ndiyo maana hata Mtume Paulo anapozungumzia juu ya kuomba, anakaribisha Wakolosai wamuombee, mkituombea na sisi.
Mm. Mm. Nasi. Mm.
Paulo ndio wakuombewa kweli, kama ni swala la kwamba ni mawasiliano na Mungu, si angeomba tu mwenyewe?
Mm.
Lakini sasa hoja iko hapa ya kwamba swala la kudumu katika kuomba, hili ni la kwanza linalosimama wazi katika swala hili la maombi ambalo umeulizia mwenyekiti,
Mm.
Ndio, ndio.
kwamba mdumu. Naomba nisisitize haya ambayo yamejitokeza kwa kurudia rudia.
Mm. Mm.
Dumuni, kesheni, shukuruni mnapoomba, ombeni.
Mm-hmm.
Yani kwa namna ambayo ni kama ni kitu endelevu.
Mm.
Anasisitiza katika mkao huo kwamba kuomba kwetu kuwe endelevu.
Ndio.
Na ndiyo maana ninaipenda pia hii ibara iliyo chini pale ukurasa 151 inayosema sio lazima kila wakati kupiga magoti ili kuomba.
Mm.
Jenga tabia ya kuzungumza na Mwokozi ukiwa peke yako. Anasema unapotembea, unaposhughulika na kazi yako ya kila siku, hebu moyo uinuliwe daima katika ombi la kimya kwa ajili ya kupata msaada, kupata nuru, kupata nguvu na kupata maarifa. Hebu kila pumzi iwe sala. Toa dua kimya kimya wakati wote.
Ndio.
Na hii ndio iliyofanya hata Enoka anatajwa kwenye Mwanzo ya kwamba alitembea na Mungu.
Naam, naam, naam. Tembea na Yehova.
Katika kitabu kile cha wazee wa imani na manabii anasemwa kwamba ilikuwa ndiyo pumzi yake, maombi. Sasa nikimalizia katika hili mwenyekiti, swali la maombi, jambo la maana kabisa la kuzingatiwa hapa ni kwamba maombi yanakuwa kama vile ni mlango na maneno yake Mtume Paulo anavyoyaweka ni kana kwamba ana tatizo kidogo la hotuba au kuweza kuzungumza umbuji.
Mm.
Lakini sivyo, anatamani aongozwe na Roho anapozungumza. Inawezekana kwamba Mtume Paulo pia inawezekana hakuwa mtiririkaji sana katika kuzungumza. Mwanazuoni mmoja nilimsoma, aliwahi kuzungumza juu ya jinsi ambavyo Mtume Paulo alikuwa mzuri kwenye kuandika hoja nzito kama tunavyozisoma leo,
Mm.
Ndio, ndio.
lakini akija mwenyewe ana kwa ana alikuwa mpole sana. Unajiuliza, huyu ndiye yule aliyeandika kwenye Wagalatia, nani aliyewaloga?
Mm.
Huyo huyo. Sasa lakini Mtume Paulo anajiweka katika mazingira ambayo ni kama vile anasema, ili nidhihirishe kweli, tuombeni, tutegemezeni kwa
Mm.
Ndio.
uwezo wa Roho Mtakatifu ili tuweze kuenda hivyo.
Katika maombi.
Hivyo tunajifunza kwa Mtume Paulo ya kwamba maombi kwa kudumu, lakini pia maombi ya kuombeana yana nafasi muhimu sana katika Ukristo wetu, katika namna yetu ya kwenda pamoja sisi kwa sisi, tunaungana kwa njia hiyo.
Mm.
Niliona kauli moja nilipenda pia katika ukurasa wa 158 anaposema kukesha katika kuomba, ikiwa tunataka hata kuwaongoa watu na kuwaleta kwa Kristo, maombi ndiyo mahali pa kuanzia.
Mm.
Na kwa uzuri zaidi, maombi ndiyo njia bora ya kufanyia hilo. Paulo hata alilitaka kanisa liombe, si kwa ajili yao wenyewe tu, bali pia kwa ajili ya Timotheo, ili wawe huru kuihubiri Injili. Mwenyekiti,
Naam.
hatujaomba kiasi cha kutosha.
Ndio, ndio, ndio.
Na kama ndivyo, Mtume Paulo katika somo la leo amesisitiza tudumu katika kuomba, tuombeane.
Asante sana Mchungaji Tuvako. Umenikumbusha kuna miaka ya 90.
Yeah.
Miaka ya 90 Ufunuo, kiwanda cha Ufunuo.
Yeah.
Kipindi kile kilikuwa inaitwa TAP.
Yeah.
Kuna karatasi fulani za mapambo ambazo kwa wanazitengeneza ambazo kwa zinawekwa sebuleni, ni sehemu ya chakula, inakukumbusha subiri, je, umeomba?
Yeah. Ah.
Hiyo siwezi kulia, inakukumbusha subiri, je, umeomba?
Yeah. Amina.
Na tunasonga mbele, nirejee tena kwako Mchungaji Didas.
Yeah.
Tunawezaje kuishije katika kwa pamoja kama somo letu linavyosema, kwa pamoja, sisi kwa sisi, kwa hekima, sisi kwa sisi, lakini kwa hekima.
Mm.
Karibu sana.
Asante sana mwenyekiti. Mungu katika neno lake ametufunulia kweli nyingi, maarifa na hekima ambavyo tunapaswa kuishi kulingana nazo.
Ndio, ndio.
Ukweli mkubwa muhimu zaidi ambao Mungu ametufunulia ni kwamba yeye katika Kristo ametusamehe dhambi zetu, na kwamba tunapomwamini Kristo kwa imani, tunapompokea, basi tunapatiwa uwezo wa kuwa wana wa Mungu, tunaokolewa na kuhakikishiwa uzima wa
Mm. Yeah. Mm.
Ndio.
milele.
Mm.
Ndio.
Kujua hili tu pamoja na kweli zingine na maarifa na hekima katika neno la Mungu kunatosha kutufanya kuishi maisha ya mwenendo safi.
Mm. Mm. Amina.
Amina.
Ukweli huo na kweli zingine unapaswa kutufanya tuwe na maisha yanayoweza kuonesha kwa namna chanya jinsi tunavyohusiana kwenye huo mnyororo wa seti hizi za mume, mke, wazazi, watoto, watumwa na bwana zao, namna ambayo itawagusa, italeta mvuto chanya kwa watu walio nje.
Mm. Mm. Mm.
Na Paulo anaandika katika aya ile ya 5 na 6 katika Wakolosai 4, anasema enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati.
Mbele ya wale. Mm. Mm.
Maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu.
Mm. Mm. Kujua jinsi wapasavyo kumjibu kila mtu. Fungu letu la kukariri.
Paulo anaonesha kutaka kwake jumuiya ya kanisa kuwa na ushuhuda mzuri kwa watu walio nje ya kanisa.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa sababu injili haiwezi tu kuleta matokeo chanya mazuri kule nje ikiwa haijatengeneza watu walioko ndani.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo anataka tuwe ushuhuda mwema kuanzia hapa kwenye kaya, kwenye ndoa, kwenye familia zetu.
Mm.
Kwa hiyo anachosema, enendeni kwa hekima.
Yeah.
Yaani uwezo wetu wa ndani wa kufikiri, kupambanua mambo, kutenda kwa usahihi, kwa kutumia maarifa, ufahamu na uzoefu wetu, uwe ni kwa namna ambavyo tutaleta mguso,
Mm. Mm.
Naam.
mvuto chanya kwa watu walio nje ya kanisa.
Yeah.
Kwa hiyo maneno yetu yanapaswa kuwa na neema. Paulo anamaanisha kwamba kunena kwetu kuwe na adabu,
Mm.
Ndio, ndio.
uungwana,
Naam.
Mm.
heshima, uchangamfu, tuwe watu wenye furaha, tuwe watu wenye utu wema, ili kuwa na ushawishi mzuri kwa watu walio nje wapate kuvutwa katika injili ya Yesu Kristo.
Mm. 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 Yeah.
Ndio, ndio.
Na anaendelea anasema kwamba maneno yetu yakolee munyu.
Mm.
Kukolea munyu hamaanishi hotuba ambayo imetiwa chumvi.
Mm. Mm.
Kwamba tuwe na maneno yenye kufaa na kuvutia kwa wale wanaotusikiliza, yenye ladha.
Yenye ladha. Yeah.
Na hatimaye anasema kwa njia ya Roho Mtakatifu anayeweza kutupatia maneno yanayofaa kwa wakati unaofaa, tunaweza kujua inavyotupasa kumjibu kila mtu.
Yeah. Amen.
Amina, amina.
Na
Asante sana Mchungaji Didas. Mchungaji Tuvako, tunapomalizia kipindi chetu hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia, somo la juma hili linatufikisha katika lengo gani hasa ambalo ni muhimu, ambalo ndilo wazo dhanifu hasa la Mungu kwa ajili yetu sisi?
Naam. Mm-hmm. Mm-hmm.
Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti, nikimshukuru Mungu kwamba ametupatia hili somo zuri.
Naam.
Neno dhanifu nadhani unamaanisha ideal, kitu ambacho Mungu alitamani kiwe ndicho sisi.
Ewa. Kio.
Mm.
Tumeona jinsi ambavyo amekusudia familia iwe.
Ndio.
Tumeona jinsi amekusudia mume na mke wawe, wazazi na watoto wawe, mtu na katika utumishi wake awe.
Ndio.
Mm.
Hivyo umeona mzunguko umemaliza kona zote za kawaida za maisha ya kijamii,
Katika jamii.
Mm.
iwe ni nyumbani, iwe ni sokoni, iwe ni kanisani, iwe ni darasani, iwe ni katika shamba, iwe ni ofisini, iwe ni katika barabara, iwe ni katika nyumba au gari.
Iwe ni ofisini au ofisini
Ndio.
Tuna namna zote kikanuni ambazo maandiko yametuelekeza namna ya kuishi.
kuishi.
Na hivyo somo la juma hili nimeona limetuinulia vizuri kanuni za kuishi pamoja sisi kwa sisi, Kristo akiwa katikati. Hivyo katika kuhitimisha hili, mwenyekiti, ninakumbuka kielelezo kizuri na wengi wamekitumia. Ukimweka mtu katikati, tuseme huyo angekuwa ni mfano wa Kristo, halafu watu wote wao wanavutana kuelekea kwa huyo mtu, wanaomzunguka yule
Mm. Mm.
Ndio.
awe katikati. Mduara unaweza kuwa mkubwa sana, lakini kila mmoja alenge kwenda kwa yule mmoja, yule aliye katikati.
Mm. Mm. Mm.
Mwisho wote watakuwa karibu kila mmoja na mwenzake kwa sababu ya yule aliye katikati.
Ndio.
Katikati.
Mm.
Ni kanuni sahihi tu. Na kama ndivyo basi, kama Kristo ndiye katikati, basi sisi kwa sisi tutakwenda pamoja kwa uzuri, kwa kumwelekea Kristo kwa pamoja.
Mm. Mm.
Wewe, mimi, yule, wote tukisonga kuelekea kwa Kristo, tutakuwa karibu sana na ukaribu wetu utakuwa thabiti.
Mm.
Hilo ni moja. Lakini la pili, mwenyekiti, kwamba kama ambavyo ilivyo katika ukaribu huo, mtoto kuanzia ametajwa katika ukurasa wa 153, kuanzia umri wa miaka 6 na kwenda juu, anapaswa kuelewa kwamba anahitajika kubeba sehemu ya mzigo wa maisha.
Mm.
Kujifunza kanuni za maisha.
Mm.
Usisubiri sana, anapaswa kujua hilo. Nakumbuka katika kuliangalia hilo, babangu alinipeleka shule ya msingi darasa la kwanza. Siku moja akanipeleka nusu ya njia, ni mwendo wa maili 2.
Ndio.
Nusu ya njia nilikuwa nimeshajua njia ile, nusu ya njia maili nzima.
Mm. Tukwambia
Akaniambia sasa utaenda mwenyewe.
nenda
Na nina miaka 7 nilitembea. Nilijiuliza kwanza, kwa nini ananiacha? Nikafika shule, sikuhitaji msaada kesho, maana si nimeshajua mwenyewe kwamba njia ikoje, nimeweza kwenda.
Sasa
Na kwa namna hiyo, hili la tatu mwenyekiti linaingia hapa pia, kwamba nyumba inapaswa kuwa mbingu ndogo.
ndio.
Mhm.
Ndicho ambacho tumelengeshwa kukiona, kwamba kwa namna hiyo Kristo akiwa katikati na sisi tukijifunza namna ya kwenda pamoja sisi kwa sisi, kwa namna hiyo mbingu inakuwa nyumba inakuwa mbingu ndogo.
Mm.
Ndio.
Yeah.
Nikushukuru sana Mchungaji Tuvako, nikushukuru pia Mchungaji Didas kwa kuwa nasi tena katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mimi ni Fanuel Tanda, lakini pia nakushukuru wewe mpendwa mtazamaji na msikilizaji kwa kuwa nasi na kutenga muda wako kuambatana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Na tunapomaliza, ni kuombe Mchungaji Didas utaweza kutufungia kipindi chetu kwa ombi. Karibu.
Na tuombe. Baba yetu mwema wa mbinguni, jina lako litukuzwe sana kwa kutuwezesha tena juma hili kuja miguuni pako kujifunza maneno ya uzima. Asante kwa namna ulivyotuongoza kujifunza neno hili ambalo linatuelekeza katika kanuni za msingi za kuishi pamoja sisi kwa sisi kama wanadamu. Tukikutazama Kristo na hivyo kushikamana nawe, tunasogezwa karibu na msalaba wako na hatimaye tunaokolewa. Tusaidie tuwe na uhusiano mwema kati yetu, iwe ni nyumbani, iwe ni kazini, iwe ni mahali popote tunapokuwa, ili mwenendo wetu, mtindo wetu wa maisha, tabia na mwenendo wetu vikaathiri jinsi ambavyo wengine wataitikia na kukufuata wewe waweze kuokolewa.
Amen.
Tunaomba kwa Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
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 Amen.